Badala ya dagadala manai. Repandala bayada yada ya bosa. Repandala bo. Kamana mama mama.
Yes, Lord.
Mandalama. Last week,
Wiki iliyopita
there was a testimony that came in my church.
kuna ushuhuda ambao ulikuja kanisani kwangu.
There was a woman in my church.
Kuna mwanamke kanisani kwangu.
The doctor said that she can never have children.
Daktari alisema ya kwamba hawezi kupata watoto.
I didn't know.
Sikujua.
I had come from Eswatini. Nilikuwa nimetoka Swaziland. I had come from Swaziland.
Alikuwa ametoka Swaziland.
I'd been preaching in Swaziland.
Nilikuwa nafanya huduma kule Swaziland.
And in Swaziland, there's a miracle that God had done.
Kule Swaziland kuna muujiza ambao Mungu aliutenda.
And so when I came into the church, I said, I'm under the same anointing.
Kwa nilikuja kanisani nikasema niko chini ya upako ule ule.
And I went to the woman and I said to her,
Nikaenda kwa yule mwanamke nikamwambia, leo
today, by this prophetic unction,
kwa tendo hili la kinabii
I overturn and I overrule every decree from the kingdom of darkness.
ninageuza na ninatawala kila tamshi kutoka kwenye ufalme wa giza.
And I said, same time next year,
Nikasema muda huu kama huu mwaka ujao utakuwa na ushuhuda.
you will have a testimony. That was early May. That was early May. It was early May. Mwanzo wa May.
Ilikuwa ni mwezi wa tano.
Mwezi wa tano. I was in their house 2 weeks ago.
Nilikuwa nyumbani ndani wiki mbili zilizopita.
She was pregnant for weeks. Mjamzito wiki nne.
Alikuwa na ujauzito wa miezi 4.
God
Mungu
is ready to change
yuko tayari kubadilisha
your life at this moment.
maisha yako kwa wakati huu.
When I was in Eswatini, they brought me an epileptic child.
Nilipokuwa kule Swaziland,
Epileptic child. Hakuna, what do you call epilepsy?
mtoto mwenye kifafa,
Kifafa. But ilikuwa demonic.
ilikuwa ni kifafa cha kipepo
And it happened every time.
na ilikuwa ikitokea kila wakati.
And I prayed for the dead. A very simple prayer.
Nikamwombea maombi rahisi tu,
From the crown of your head
kutoka kwenye utosi wa kichwa chako mpaka kwenye nyayo zako, upone.
to the sole of your feet, be healed. And then I turned to the Father
Na nikamgeukia babake na nikamwambia, baba, okoka.
and I said to the Father, be born again. This devil has found entrance through your life.
Huyu shetani amekuja kwenye maisha yako,
He has found a way through your life.
amepata njia kwenye maisha yako.
Anyway, the man gave his life to Jesus.
Na yule mtu akampa Yesu Kristo maisha yake, na nikamwombea
And I also prayed for him. Until today, the daughter is perfect.
mpaka hivi leo yule mtoto ni mzima.
We serve a living God. We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu, tunamtumikia Mungu anayeishi.
We serve a living God. So, open your mouth and declare in the name of Jesus,
Kwa fungua kinywa chako na utangaze katika jina la Yesu ya kwamba leo ni mwanzo mpya katika maisha yangu, katika jina la Yesu nitaona mwanzo mpya.
today is a new beginning in my life in the name of Jesus. I will see a new beginning. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mama, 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 mama. Rebebebebebe, shandalabaha. Rekalaba seketele mosotorobosha. Repasata labose. Kalamandele bosa. God is ready to move.
Mungu yuko tayari kutembea.
The anointing is on me.
Upako uko hapa.
But the only limitation is you.
Kizuizi ni wewe.
Yesu anaweza yote. He can do all things.
Anaweza akafanya yote.
He opens the eyes that are blind.
Alifungua macho ambayo alikuwa ni kipofu.
No, not alifungua, anafungua.
Anafungua macho ambayo ni kipofu.
Anafungua viziwi, masikio ya viziwi, the deaf.
Anafungua viziwi, watu wasiosikia,
The cripples walk in his name. The cripples are well, viwete, katika jina la Yesu.
watu vilema wanatembea.
And I want you to declare that in the name
Nataka utangaze katika jina ambalo ni juu ya majina yote, jina ambalo liko juu ya majina yote, ambalo ni jina,
that is above every name, the name that is above every name, that today you will see a new beginning in the mighty name of Jesus.
utaona mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo.
That the affliction you came with, ugonjwa uliokuja nayo, you will not go out with it.
Kila ugonjwa uliokuja nao hautaondoka nao tena nje katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Renda la baskataya la bosa.
Yes, Lord.
Repanda la baha. Rekata la baba. Pray, pray, pray. Rokota la basanda la baha. Rekata la mase.
Yes, Lord.
Lema shanda basokotolo mosendere beshanda la bahando. Remanda la basokotolo masemendere bashanda. Ratanda la basokotolo maseketele bashanda la bahale katabarokoto. Repanda la basekete ya namarokoto loborokoto ya namasemendere balakata. Repandolo bosaka bala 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 basha. Repasata la bakata la balaba. Serebere bere bere be shanda la baha. Rapandolo bosikata la masekete hene. Rokotolo masekete ya namasekete ya dabasakata la barokoto yodobosikata la maha. Repandolo bosikata ya dabasekete ya nama. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Remandelebe sadanadayana. Remandalana sedelebelebelebe. Repaladaya ladayada. Reketelebelede. Repetelebelebelebelebe. Rabababa mama shedegadalaba. Quieter. Kalaba shanda babase. Repandalaba. Keep praying, keep praying, keep praying. Repashandalaba hatekata. Rosokotalabaha. Keep praying, keep praying. Just say it. Remasandalabaha lekata. Rokosondolo basata yadaha. Keep praying, keep praying. Lepasandalaba. Keep praying, keep praying. Randalabose katayadada sekete manda. Rokotosoko marata para. Rokosandalaba rekete yadabaha. Repasandalaba rokotoyodobaha. Repasandelelelele shandalabaha. In the mighty name of Jesus, Katalaba. In your name the blind see, in your name the deaf hear, in your name the crippled walk, in your name the lepers are cleansed, in your name the dead are raised. Rekasandalaba. And at your name, my Father, every knee must bow and every tongue must confess you are God. Rekasanda, I speak against every spirit of infirmity. Rekasandalaba, Rokoshandalaba, every demon of barrenness. Rokosandalaba, I take authority over you. Rikasandalaba. In the name of Jesus. Mandarandelelesha. Erekatalalama. Rekasandalabaha. Keep praying. Rosotolomase. Keep praying, keep praying.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Repasata kalada.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Keep praying, keep praying. Kalabasa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Something is breaking in the atmosphere.
Kuna kitu kinavunjika katika anga.
Rakashandalaba. Rekashandalabaha. Rekashandalabaha. We break every satanic embargo.
Endelea kuomba, endelea kuomba.
Repasendalaboskata. Repandalaboskata. Repandalaboskata. Repetetetekatata. Rokotatatata. Reketetetete. Rokototototo. Rekatatatata. Reketetete. Mama, mama, mama. Keep praying, keep praying, keep praying.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, Lord.
Mandelebo. Kalalala. Rebashanda.
Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Keep playing, keep playing, just keep playing. Hapa. Here.
Kuna mtu kwenye mbavu zako, kwenye eneo la mbavu zako,
Hapa. Is there pain?
unasikia maumivu kwenye eneo la mbavu zako,
Hapa. Left.
upande wa kushoto.
Malekata.
Unasikia maumivu upande wa kushoto.
Malepasha. Lepasa. Lepasa. Lepase kala. Lepashokoma. Lekase. Lemasa. Sekaha. Hapa. Rekasa. Keep left.
Kuna mtu unasikia maumivu
Here, say. Resa rahare.
mkono wako wa kushoto.
Rosokalaha. I want to pray for you. I want to pray for you.
Nataka nikuombee, nataka niombe kwa ajili yako, nataka nikuombee.
I want to pray for you. Reboshataha.
Wewe unasikia maumivu kwenye eneo la mbavu,
Rebasa, rebasa, rebasa. Here, I don't know, this side of your body.
upande huu wa kushoto wa tumbo lako, wa tumbo lako.
Rasanda Raha. Are you here? Rebosha. Come, let me pray for you.
Kama uko hapa njoo mbele.
Rebanda laba. See, keep playing, keep playing, keep playing, keep playing, keep playing. Don't mess with the oil. Keep playing, keep playing, keep playing.
Endelea na muziki.
Kalabashanda. Lepasanda, Repashande, Resa, here, Lepasa, Rasekabala, Rokoshanda, Rokosanda Labaha, Rekesende. I sit in the spirit.
Na ninaona katika ulimwengu wa roho
Hapa. Rokosanda, Rekasanda, Rekasanda, I see here, Repasaka, Rokosanda, Rekesete, Rekapa, Rekata, La Rakata, Mando Rokoto, Rekata, La Rakapa, Rakata.
ni eneo hili, eneo la kushoto.
It's here. Rokosoto Rokata, Rokosanda la Barakata, Rekete Kete Kete. It's here. Robobobo Shanda Labaha.
Ni eneo lako la kushoto, eneo lako la tumbo upande wa kushoto.
Remanda Labaha. It's here. Rokosata, Rekasata. That's what the anointing is for. Up at this region. Mareka, come.
Ni kwenye eneo lako la mbavu upande wa kushoto.
Rebasa, I'm going to pray for you. Roko Sandalaba.
Pita mbele kama unasikia maumivu eneo hilo.
Repete Rekatalabaha.
Yes, Lord.
Repete Rekatalamandaraba. Repetere barata rabaha. Repetere kalabaha. Kande lebasa, lebasha, lebasa, lebasa, lebasa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Rebo shakata rababa.
Just a little bit. And so those of you who are sitting down, you're in a show.
Wale ambao tumekaa chini,
God is moving in this place.
Mungu anatembea mahali hapa. Nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa.
And it seems there's two things.
Naona kama kuna vitu viwili.
It's not only two things, but the two things I can see is hopefully.
Yaani kama zaidi ya vitu viwili
Is it fallopian?
kwenye eneo la mbavu hii.
Na kidney. Na kidney. Figo.
Figo.
Malaysia.
Yaani kwenye upande wa kushoto wa tumbo lako, ila ni figo, kama figo.
Lepasa, lepa, up, just somewhere here. This side, this side, Lebasha, Kalabase. In the name that is above every name.
Kwa jina la Yesu Kristo ambalo ni juu ya majina yote.
In the name that is above every name.
Katika jina ambalo ni juu ya majina yote.
In the name that is above every name.
Katika jina lililo juu ya majina yote,
That at the mention of the name of Jesus,
ambapo likitajwa jina la Yesu
that every knee must bow.
kila goti lazima lipigwe,
Today, by the reason of the Holy Spirit and by the blood of Jesus Christ,
kwa sababu ya Roho Mtakatifu na kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo.
I command the spirit of infirmity
Ninaamuru roho ya uharibifu kukuachilia sasa katika jina la Yesu.
to leave you now. In the name of Jesus, I command the pain in the name of Jesus to leave your body now.
Naamuru maumivu kwa jina la Yesu kuachilia miili yenu katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Among you women,
Kati yenu nyie wanawake,
it's like the sijui anaita period. I don't know what they call the period or the man of women.
yani kati yenu nyie wanawake kuna mtu ambaye yuko kwenye siku zake,
Yeah. It's like it was stopped.
ni kama ziliacha siku zako, uliacha kuziona.
Go and get some pads.
Mungu ana mpango.
Go and get some pads quickly.
Ati? Ati? Aha. Nenda katafute nani zile, nani zetu zile.
Thank you. Just bear with me. Niko kwa upako hela fulani.
Tutafute taulo zetu zile.
Go and get quickly, quickly, quickly.
Nenda haraka sana,
Usiaibike.
usije ukapata aibu.
Hallelujah.
Yaani kuna mtu ulikuwa uoni zile nani zetu wanawake, lakini sasa nenda tafuta nani.
Iko imekwama. And And I see
Na ninaona pia
fallopian tube, organ ya mama for the fallopian tube. Sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Yeah, fallopian tube. Yeah.
Naona yai la uzazi,
Yeah, yeah.
mirija ya uzazi.
I rebuke that curse in the name of Jesus.
Ninaikemea kwa jina la Yesu.
From this day henceforth, kutoka leo, you'll be fine.
Kuanzia leo utakuwa vizuri, utakuwa salama
And you will have children.
na utakuwa na watoto,
Na hutaaibika tena.
hautaaibika tena.
Maleba shandele basekepehe. Losemalapa shekepehe. Rosoparekalabaha. Let's just thank God. Let's thank God.
Mshukuru tu Mungu.
Rebashandalabaha.
Kila mtu amshukuru tu Mungu. Mshukuru Mungu mahali ulipo.
Lepasatarakaha. Rebe. Just thank God.
Thank you, Holy.
Rebashanda.
Mshukuruni Mungu, mshukuru Mungu.
Remahaleba sekalabaha.
Roho Mtakatifu, nasema asante. Asante kwa wema wako.
Rosotorobo shatalaba repehe.
Asante kwa pendo lako. Asante Roho Mtakatifu.
Rabashanda.
Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu.
Now,
Yes Lord, we thank you. Asante kwa uwepo wako Roho Mtakatifu.
as you go to sit down,
Unapoenda kuketi,
the five of you, praise God as you sit down
mshukuru Mungu unapoketi
and do what you couldn't do.
kwa kile alichokifanya.
And do what you could not do. Ufanye kilicho huwezi kufanya. But
Uende ufanye kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya unapoenda kukaa.
among you, kati yao,
Tubaki. Sisi hapa kati yenu nyie.
nunua, buy the path so you're not embarrassed.
Kati yenu nyie mliopita hapa mbele, tafuta taulo.
From today,
Kuanzia leo
itakuwa regular.
itakuwa ni mwendelezo.
No, let us do it. Thank you. Mama, please. In the name of our Lord Jesus Christ.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
In the name of our Lord Jesus Christ.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Rebo shanda la katarabose. Maskalala rosonde yadabaha. Every irreversible law. Every irreversible law. Male. Yes. Kalaba. Ibaba re de da da ba ba ka de da do do le ya. Barusoko roba shande de de barekete rebaha. Resikalaba in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Mala Sanda, in the name of Jesus. It is done. Mara Sanda, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Losondo basekada. I command that affliction now. Never return again in a body. Mareko sondoloba. You generational affliction, you generational lasekete. I take authority over you in the name of Jesus. Authority of you, come on, in the name of Jesus. Rebo shandala bahale kakata barekete. Rema sando rokote. Hallelujah. Today is your day. Today is your day.
Leo ni siku yako.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina.
What's matibabu? Matibabu is treatment.
Is moving in the house.
Mungu anatembea mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Akipewa wakati wake atatoa ushuhuda. God is moving in the house.
Mungu anatembea mahali hapa.
Ningependa kuombea wanawake.
I would like to pray for women.
It's a very simple prayer and I continue.
Ni maombi rahisi tu, maombi mepesi tu.
I want you to hold your stomach. Hapo. In the name of Jesus.
Shika tumbo lako, shika tumbo lako.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Wanawake tushike matumbo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of my Lord Jesus Christ.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
The Bible says every knee must bow. Every knee must bow.
Kila goti lazima lipigwe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every power, every dominion, every principality that has made a claim over your body, I command it to loose you now.
Kila nguvu, kila utawala, kila mamlaka ambazo zimewekwa kinyume chako, naziamuru zikuachilie katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Kalabasha. Then I want to pray a prayer,
Nataka niombe ombi lingine.
and then I begin. A new beginning.
Mwanzo mpya.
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 But before I continue,
Kabla sijaendelea,
you cannot have a new beginning
hauwezi ukawa na mwanzo mpya
without Jesus Christ as your Lord and Savior.
bila Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako.
Now is that time to surrender your life
Sasa ndio wakati wenyewe kuachilia kumpa maisha yako Yesu Kristo,
to Jesus Christ, so that the next prayers we are praying,
ili kwamba ombi linalofuata sasa unaweza ukawa sehemu yake.
you can be part of them. I want to invite you
Nataka niwakaribishe
because I want you to know that Jesus Christ already paid the price for your sin.
kwa sababu nataka wewe ujue ya kwamba Yesu Kristo tayari alishalipa deni, alishalipa gharama kwa ajili ya dhambi zako, na alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na alifufuka tena ili kwamba uweze kuishi maisha mapya ndani ya Kristo.
And he died because of your sin. And he rose again so that you may live a new life for Christ. So quickly, quickly, come to the front.
Kwa haraka haraka njoo mbele.
The anointing, the presence of God is here.
Upako na uwepo wa Mungu uko mahali hapa,
And Jesus is anakushawishi, anakwambia kuja.
na Yesu Kristo anakuconvince, saying come.
Come.
Anasema njoo, usizuie ndani ya moyo wako.
Don't harden your heart. Kuja before I pray the next prayer.
Njoo mbele. Wewe ambaye hujampokea Yesu Kristo, hujampatia Yesu Kristo maisha yako, njoo haraka haraka, njoo mbele.
Quickly come. Don't say you are young.
Usiseme mimi ni mdogo,
Usiseme I'm the only one.
usiseme niko peke yangu, usiangalie mtu mwingine.
Usiangalie mwenzio. Angalia moyo wako.
Just look your heart.
Unamhitaji Yesu Kristo kama Yesu na Mwokozi wa maisha yako.
You need Jesus Christ as the Lord and your Savior.
Can you come?
Njoo.
Let's not delay. Quickly come.
Njoo haraka haraka.
Upo, inua mkono. Lift your hand.
Kama uko hapo hujampokea Yesu Kristo, hujaokoka yani, nyosha mkono wako juu.
Lift your hand. Lift your hand.
Inua mkono wako juu.
Lift your hand. Iko? Kuna mtu?
Mtu ambaye hujaokoka, inua mkono wako juu.
I'll ask one last time. Nitauliza mara ya mwisho.
Na uliza mara ya mwisho.
Kuna mtu ndani ya nyumba?
There's somebody who is not born again.
Is there somebody in the house
Kuna mtu yoyote ndani ya nyumba ambaye hajaokoka?
who's not born again? Amen.
Amen.
We are all born again then.
Kwa sisi sote tumeokoka.
So this prayer is for you.
Kwa hili ombi ni kwa ajili yako,
That today, in the name of Jesus Christ, I enter into a new beginning.
ya kwamba leo katika jina la Yesu naingia kwenye mwanzo mpya,
I come out of frustration
natoka katika kukatishwa tamaa
and I advance in the power of the Holy Spirit.
na ninaipokea nguvu ya Roho Mtakatifu
I move forward in the name of Jesus Christ.
na nasonga mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Amen.
Amen.
We may take our seats.
Tunaweza tukaketi.
Hallelujah.
Amen.
Jesus
Yesu
is always touching people's lives.
Wakati wote anagusa maisha ya watu.
Jesus Christ is always changing.
Yesu Kristo
Where's the Thank you, thank you, thank you.
wakati wote, muda wote anabadilisha.
Barikiwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Please, Bishop, garamia Biblia. Katie. Please, somebody pass the basket to my bishop. Hallelujah.
Hallelujah.
Asante.
Thank you.
Yesu
Jesus
is always ready
wakati wote yuko tayari kubadilisha maisha yako.
to change your life. The only reason why our lives don't change
Sababu pekee maisha yetu hayabadiliki
is that we are not ready to receive
ni kwa sababu hatuko tayari kupokea kila anachotupatia sisi.
what he's given to us. The Bible says, Isaiah 55,
Isaya 55 mstari wa kwanza.
verse 1. Come all you who are thirsty.
Njooni mkiwa na kiu,
Come to the waters,
njooni na mnywe maji.
and you who have no money.
Na
And you who have no money, hamna pesa.
njooni hata kama mtakuwa hamna pesa.
Come buy and eat.
Njoo mnunue na mle.
Come buy wine and milk
Njoo mnywe maziwa
without money and without cost.
bila pesa wala gharama.
Ushaenda kwa duka. Have you ever been to the shop
Ushaenda dukani
and you said, I'm buying milk and bread without money?
na unasema nanunua maziwa na mkate bila pesa?
No, it is not a transaction.
Haiwezekani, kwa sababu hakunaga biashara ya hivyo.
Hiyo ni zawadi.
Hiyo inakuwa ni zawadi, it's just a gift.
Hallelujah.
Hallelujah.
But Jesus Christ anasema,
Lakini Yesu Kristo is saying,
kuja, njoo.
come.
And then he says, come and buy.
Anasema njoo na ununue vitu viwili, maziwa na divai au mvinyo.
Vitu viwili, two things. Milk and wine. Vino. Ah, ya. Anasema njoo.
He's saying come.
Vitu viwili.
Two things.
Upewe. Milk
Maziwa
na wine.
na divai.
Divine ni wine.
Mvinyo.
Mvinyo, eh. Ndio Biblia inasema mvinyo. Divine, eh? Oh, Kiswahili, eh? Aishi, najifunza. Hallelujah. So anasema kuja, njoo, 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 njoo.
He's saying just come, come.
Come, come, come. Alafu he says, when you come, don't worry that you don't have money.
Anasema ukishakuja usiwe na wasiwasi kwamba hauna hela.
Just come to my shop and buy.
Wewe njoo tu dukani kwangu na ununue.
How are you going to buy?
Utanunuaje? Utanunuaje?
The condition is you must buy.
Lakini hali halisi ni kwamba lazima ununue.
Condition, yeah. The condition is that you must, when you come to the shop, there's only one condition.
Unapokuja dukani kuna hali moja tu, lazima ununue.
You must buy.
Lazima ununue.
Sasa, how will you buy without money?
Sasa utanunuaje bila pesa?
How will you buy if they haven't told you what they want?
Utanunuaje kama nimekuambia
Hawajakwambia what you need.
hawajakwambia una mahitaji yako ni nini? Utanunuaje?
Anasema, come.
Asa, njoo.
You see, the Bible says in the book of Revelation chapter 3, actually it's verse 20, inasema, behold, I stand at the door knocking.
Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Anasema tazama, anasimama mlangoni kwako nikigonga.
Anasema ati, whoever opens the door, I will enter in and fellowship with him, sup with him, eat with him.
Yeyote afunguaye mlango nitaingia ndani na nitafanya ushirika naye, nitakula naye, nitakaa naye.
Meaning, it's always up to us
Inamaanisha, ina maana muda wote yuko kwa ajili yetu
to invite the Lord Jesus
kumkaribisha Yesu Kristo katika kila eneo la maisha yetu.
in every area of our lives. Because the book of Proverbs chapter 3,
Kwa sababu kitabu cha Mithali
the chapter 3 says, verse 5, firstly it says, trust in the Lord with all your heart
sura ya 3 anasema muamini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
and with all your understanding. Trust in the Lord with all your heart and do not lean in your own understanding.
kwa moyo wako wote, na usiende kwa ufahamu wako wenyewe au kwa uelewa wako.
Then he says, acknowledge him in all your ways,
Anasema mtambue katika njia zako zote,
and then he shall direct your path.
na anasema atakuongoza katika njia zako.
The onus is always on you
Kwa kweli yeye siku zote yuko kwa ajili yako.
to invite him into your life.
Umkaribishe kwenye maisha yako.
And what you expect to happen is not earthly.
Na nini unategemea kutendeka?
Si ya kidunia.
Sio kitu cha kidunia.
Hallelujah.
Haleluya.
So he says here in the book of Isaiah, come, come, all you who are thirsty,
Kwa anasema hapa katika kitabu cha Isaya, njoo, njooni wale wenye kiu wote,
And you who have no money.
Na wale msio na pesa, kwa kuna mazingira kwa wale ambao wana kiu, lazima uwe na kiu.
So there is a condition to those who go to that shop. You must be thirsty. Our problem is that we are not thirsty.
Tatizo letu hatuna kiu.
Because we are not thirsty, there is nothing we can receive from the Lord.
Kwa sababu hatuna kiu, hakuna ambacho tunaweza kupokea.
I see the Lord Jesus in John chapter 4.
Kama Yesu Kristo alivyosema
Going to Samaria.
Yohana sura ya 4, nenda kwa Msamaria, na akakutana na mwanamke katika kisima, na akamwambia yule mwanamke, naweza nikapata maji kidogo ya kunywa?
Going to Samaria. And he meets a woman by the well and says to the woman, can I have something to drink? And that woman's surprised.
Na yule mwanamke akashangaa, unaniuliza unaombaje maji kwangu na kata wewe ni Myahudi?
How are you asking me for water? And you are a Jew. Because as Jews and Samaritans, we have no dealings.
Kwa sababu Wayahudi na Wasamaria hatuna ushirika.
Then Jesus says to her, kama ungejua, if you knew who it was that was asking you for water,
Yesu Kristo akasema sawa. Akasema kama ungelijua yule anayekuomba wewe maji
angekupatia, he would have given you living water.
na angekupatia wewe maji ya uzima.
So the woman got surprised.
Kwa yule mwanamke akashangaa,
Akamuuliza, are you greater than our prophets?
akasema wewe je ni mkuu zaidi ya manabii zetu?
Then she went on to say,
Na akaendelea kusema
even me too. Pia mimi.
hata mimi
Give me some of this water to drink.
nipe hayo maji na mimi ninywe.
Oh,
Wow.
come to me, all you who are thirsty.
Njoo ukiwa na kiu,
Come, come, come to the waters.
njoo kwenye maji.
He said, and you who have no money, come, buy and eat.
Na wale msio na pesa njoo mnunue.
So the first one are the thirsty.
Kwa cha kwanza uwe na kiu.
So do you know what he says?
Unajua anasemaje?
Please go and bring your husband.
Nenda kamlete mme wako, anaambiwa yule mwanamke.
In that shop, kwa hiyo duka,
Katika lile duka
something needed to happen.
kuna kitu itakiwa kitendeke.
Divine exchange.
Mabadiliko ya ajabu, mabadiliko ya kiungu. Divine exchange.
Exchange. Exchange.
Mabadilishano ya kimungu.
Yesu alikuwa na kitu
Jesus had something.
and she needed what Jesus had.
Na yeye alikuwa anahitaji kile ambacho Yesu anacho.
So all she needed to do
Kwa nini kilikuwa kinatakiwa kufanyika?
is to just get to the shop.
Ni kuingia dukani,
But when she got to the shop, there was something else she needed to do.
na akiingia pale dukani kuna kitu ilitakiwa afanye.
It was not automatic.
Ilikuwa sio kitu cha
It is to open the door of her heart.
ni kufungua mlango wa moyo wake.
That's the problem.
Hilo ndo tatizo.
Your heart is closed.
Moyo wako umefungwa, lakini unaweza ukafungua kwa Mungu.
But it can be open to the Lord. So wakati, when your heart open to the Lord,
Moyo wako ukifunguka kwa Mungu,
this is where now we say you are born again.
hii ndio tunasema sasa umeokoka, umempokea Kristo.
You heard of the first blessing
Unapokea baraka ya kwanza kabisa,
of being born again.
kuokoka.
Your spirit man was renewed. Your spirit man was.
Roho yako inafanywa upya.
But then you need to go further.
Inatakiwa uende zaidi.
It's like when you go to visit your friend
Ni kama ukienda kumtembelea rafiki yako na uko getini,
and then you're at the gate and you say, David, it's good to see you.
unasema Daudi, nimefurahi kukuona.
Lakini umebaki ndani ya gate.
You stay, you remain at the gate.
But inside the house, there is a smell of food.
Lakini ndani ya nyumba
Kuna chakula kule ndani.
kuna harufu ya chakula,
There's nice, there's feasting inside the house.
kuna vitu ndani.
Unanusia nyama choma, mbuzi. Anapenda mbuzi sana.
I like goat meat.
Hallelujah.
Amen.
Kuna kuku
Kuna there's chicken just there in the house.
pale pale ndani. Lakini uko kwa gate.
Lakini wao uko nje ya gate.
David, Rafiki, but you're not going in.
Daudi, Daudi, hauingii ndani, unaishia nje.
So you came. Ulikuja and you drank.
Ulikuja kabisa na ukanywa,
But bado umesimama nje.
but you are still standing outside.
Because the Bible tells in the book of Hebrews chapter 11,
Kwa sababu Waibrania sura ya 11 Biblia inasema,
not chapter 11, actually chapter 12, I think it is. Actually, it says, I'll quote it, I'll quote it, I'll quote it.
kama nadhani sura ya 12,
Inasema, concerning you,
kuhusiana na wewe
we are believing God for better things. Another translation
tunamwamini Mungu kwa vitu vizuri, kwa mambo mazuri
that accompany your salvation.
ambavyo vinasaidiana na wokovu, vinakuja na wokovu.
So that's why we come to the next verse.
Kwenye mstari mwingine unaofuata anasema njoo nunueni, ununue maziwa na divai.
Come, inasema come, buy wine and milk. Why wine and milk?
Njoo ununue maziwa na divai.
Today, God willing, we shall deal with the milk.
Leo kwa mapenzi yake Mungu tutashughulika na maziwa.
Because these two are symbols of the Spirit.
Hivi vitu viwili ni alama ya Roho.
Ya kwanza, the first one ni neno.
The first, ya kwanza ni neno.
Desire the spiritual, the sincere word, which is milk.
Neno la kweli ambalo ni maziwa.
And then the second one is a symbol of the Holy Spirit.
Na la pili ni alama ya Roho Mtakatifu.
And where you have wine in the Bible is a symbol of joy.
Na unapokuwa na divai kwenye Biblia ni alama ya furaha.
That's why the first miracle that Jesus did
Na ndio maana muujiza wa kwanza ambao Yesu Kristo aliutenda, aliubadilisha maji kuwa divai.
was turning water into wine. Turning our tasteless lives, tasteless our lives,
Kubadilisha ladha ya maisha yetu, kubadilisha maisha yasiyo na ladha, kuleta furaha, amani
maisha yasiyo na ladha, to bring in joy, peace in the Holy Ghost.
ndani ya Roho Mtakatifu.
So, by necessity, I need to share with you why it is important
Nataka niwashirikishe kwa nini ni muhimu,
we must read the Word of God.
kwa nini ni muhimu kusoma neno la Mungu
Are the Bibles here?
kama Biblia inavyosema.
Where are they? Sorry, Bishop. Tumana, you are my bishop. Send somebody. Yeah? The Bibles, yes, where are they? Hallelujah. Amen. I am insisting on the Bibles.
Nasisitiza Biblia.
Hallelujah. Are they ready? Are they ready?
Tuko tayari?
Anyway, as they are getting the Bibles,
Wanapoenda kuchukua Biblia,
I shall read
nitasoma
James chapter 1,
Yakobo sura ya kwanza.
verse 22. No, is it James? James? Yeah, James chapter 1,
Yakobo sura ya kwanza.
verse 22.
Mstari wa 24, 22.
Verse 20. Let's start from verse
120.
122.
Okay.
120. Let's start from 120. Yeah.
Anzia 20.
Kwa maana hasira ya mwanadamu, James?
120. James chapter 1.
Yes, chapter 1 verse 20.
Yeah, from verse 20, yeah.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Is it?
Yeah, there is. This is.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani.
You see, hold on, hold on. Look at that. See, this is the reason why we only quote the second part.
Hii ndio sababu kwa nini
But really, James was dealing with how he was dealing with a practical way of dealing with anger.
alikuwa anashughulika na anaangalia namna ya kuweza kushughulika na hasira.
Hallelujah.
Amen.
Verse 20 says,
Mstari wa 20 anasema,
Should I read?
yeah, read it please.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Uh-huh. Therefore,
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zetu.
uh-huh. Have you seen?
umeona
The implanted word
neno lililopandwa
can save your soul.
linaweza likaokoa na roho yako.
The Bible says in the book of Psalm chapter 19 that the law of the Lord is perfect.
Sheria ya Bwana ni haki.
It's perfect, reviving the soul.
Sheria ya Bwana ni kweli na inauisha nafsi.
Another version says reviving the soul.
Biblia ingine inasema inauisha nafsi,
Another one says refreshing the soul.
na ingine inasema inaburudisha nafsi.
There is no way you can walk with God
Hakuna namna unaweza ukatembea na Mungu
without reading the Bible.
pasipo kusoma Biblia.
It sounds obvious,
Inaonekana ni kawaida.
but many people, and even pastors, don't read the Bible.
Watu wengi, hata wachungaji unakuta hawasomi Biblia.
Wanasoma, when they read the Bible to go and preach.
Wanasoma Biblia kwa ajili ya kwenda kuhubiri,
But there is no careful study of the word.
lakini hakuna ule umakini wa kusoma neno la Mungu.
All of us must study the word.
Sisi sote lazima tusimame katika neno.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says the first condition for receiving God's word,
Kwa Biblia inasema sharti la kwanza kumpokea Yesu Kristo ni nini?
No, to receive the word of God,
Kupokea neno la Mungu ni nini?
Be humble.
Uwe mnyenyekevu.
What does it mean to be humble?
Inamaanisha nini kuwa mnyenyekevu?
That humbly receive the word of God.
Walipokea kwa unyenyekevu neno la Mungu.
You must be willing to bring yourself under its authority.
Inatakiwa uwe tayari kulipokea chini ya mamlaka,
Kujiweka chini.
kujiweka chini ya mamlaka ya neno.
So that's why he's dealing with anger.
Na ndio maana anashughulika na hasira.
And then he says, this is why
Na anasema hii ndio maana
the Bible says, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent, and humbly accept the word of God,
na kwa unyenyekevu ulikubali neno la Mungu ambalo liko tayari
which is able to save your soul, to save you.
kukuokoa.
So number one, we must be willing
Kwa cha kwanza lazima tuwe tayari
to humbly
kunyenyekea
receive the word of God.
kulipokea neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, we're going to go to 1 Thessalonians.
Cha pili,
1 Thessalonians
Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9.
chapter 1, verse 9. Verse 9. Maybe we shall read from verse 7.
Wathesalonike wa kwanza sura.
Sura ya kwanza
Yeah, sura ya kwanza from verse 7.
kuanzia mstari wa 7.
Hallelujah.
Hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya.
Actually, let's read from verse 4. I think it will be good for context.
Kuanzia mstari wa 4.
Kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu.
And then we go down.
Nanyi mkawa wafuasi wetu na wa Bwana, mkiisha kulipokea neno katika dhiki nyingi, pamoja na furaha ya Roho Mtakatifu. 7. Hata mkawa kielelezo kwa watu wote waaminio,
Mukawa kielelezo.
kwa watu wote waaminio katika Makedonia na katika Akaya.
Keep going. Keep going.
8.
Up to 9, yeah.
Okay. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena neno lolote, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli.
Amen. So something happens when you humbly receive the word of God.
Kwa kuna kitu kilitendeka unapolipokea neno la Mungu kwa unyenyekevu.
Tomorrow we will look at the transforming power of the word of God.
Kesho tutaangalia kubadilishwa kwa neno la Mungu
But at the moment we just mention what happens.
na tutaongea vitu nini vinatendeka.
Now, at this point, yeah, we're just mentioning
Saa hizi tutaongea vinavyotendeka. Tutaenda kusema tu vile vinavyotendeka.
that when you hear the word of God,
Wakati tunasikia neno la Mungu,
what God wants you to become,
Mungu anataka tuweje?
become an imitator.
Tuwe shuhuda,
Wakuiga? No, tushuhuda. Imitator. Kama ukiwa na mtoto, William, come.
tuwe wa kufanana na yeye.
Ya kufanana, watch. William, match me. Imitator.
Kufanana mfano.
So, when we hear the word of God,
Tunaposikia neno la Mungu
tunaambiwa we must become imitators of what we have heard.
inatakiwa tuwe kama kile tulichokisikia.
That's the first step. Second step
Hiyo ndio hatua ya pili,
in growing up in the word of God.
kukua katika neno la Mungu.
Second step.
Hatua ya pili, unaposoma lazima uwe kama neno linavyosema.
When you read, you must imitate. Hallelujah.
Haleluya.
So he says they became imitators.
Anasema wakawa kama neno linavyosema, kwa sababu walikuwa kama linavyosema.
Because they became imitators, you see, light
Unajua nuru
is the opposite of darkness.
ni kinyume cha giza,
But actually, the real truth is,
lakini ukweli halisi ni huu: giza
darkness is the absence of light.
giza ni kutokuwepo kwa nuru.
That's the real definition.
Hiyo ndio tafsiri halisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So that means when you open the word,
Kwa inamaanisha unapofungua neno
as the word is called the light of life.
na neno lina nuru,
That light begins to shine in your heart.
Na ile nuru inaanza kung'aa ndani ya moyo wako.
The more you read the word,
Na kadri unavyosoma neno la Mungu
the farther away
ndivyo unavyokuwa mbali,
you get away from darkness.
unakuwa mbali na giza.
So the more you are reading
Kwa kadri unavyosoma neno la Mungu na kadri unavyokuwa kama neno, ndivyo minyororo inakatika.
and the more you are imitating, the more the chains are breaking. Because the word of God is living and active,
Kwa sababu neno la Mungu linatenda kazi.
sharper than two-edged sword.
Linaanza kukata.
So it will be breaking the chains
Kwa litakuwa likivunja minyororo na wewe unakuwa kama neno.
as you're imitating. You will never have a revival
Hauwezi kuwa na uamsho without the word.
bila neno. Can we just quickly open Psalm 19 verse 7? 19 verse 7.
Zaburi sura ya 19 mstari wa 7.
Yeah, mstari wa saba. The things I'm teaching you are very simple.
Vitu ninavyowafundisheni ni vitu rahisi.
The gospel is very simple.
Injili ni rahisi.
It is pastors that make it difficult.
Ni wachungaji wanaoifanya injili kuwa ngumu.
But what I'm teaching you is so simple.
Lakini ninachowafundisheni ni rahisi sana.
And what I'm teaching you, I have taught many places.
Na ninachowafundisheni nimefundisha sehemu nyingi
And there is always an outbreak of revival.
na kumekuwa na uamsho.
Because this word of God is the same yesterday, today, and forever.
Kwa sababu hili neno la Mungu ni lile lile jana, leo na milele.
How many of you
Wangapi kati yenu
would like to see your lives change?
wangependa kuona maisha yao yakibadilika?
How many of you?
Wangapi mngependa kuona maisha yenu yakibadilika?
The key
Mfalme
ni neno.
is the word. Ufunguo ni neno.
Neno la Mungu. Hallelujah.
Ufunguo ni neno la Mungu.
Tomorrow, I will spend time to show you how you can be renewed
Kesho nitakuwa na muda mwingi kukuonyesheni namna gani unaweza ukafanywa upya
and look like the spiritual man,
na uanze kuonekana kama mtu wa kiroho, kama neno la Mungu linavyosema.
like the one the Bible says. Hallelujah.
Haleluya.
So I'm going to read Psalm chapter 19 verse 7.
Kwa nitaenda kusoma Zaburi sura ya 19 mstari wa 7.
Please, Bishop.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Oh, hey, Bishop, Bishop.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia.
Hey, we are running. Read it again.
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
Hold on. Kamilifu. What does kamilifu mean? There is perfect, eh?
Perfect.
Ni kamilifu. Sheria ya Bwana ni
Ni kamilifu.
Kamilifu.
Okay. So ikiwa ni kamilifu, you don't need to make any more adjustments.
Ina maana hautakiwi kuongezea chochote ikiwa kama ni kamilifu.
Is that what it means? Is that what it means?
Ndio inachomaanisha kitu kilicho kamili huwezi kuongeza chochote.
Kamilifu. Is it? So the law of the Lord is perfect.
Kwa sheria ya Mungu ni kamilifu.
Think about it.
Tafakari kuhusiana na hilo.
That the law of the Lord is perfect.
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
Now pause for a moment. Tafakari
Tafakari kidogo.
kidogo.
Inaposema sheria ya Bwana ni kamilifu, tafakari hapo.
Let's pause for a moment.
Simama hapo kwa muda kidogo.
There is a word in the Bible says.
Kuna neno linasema kwenye Biblia.
Why are they standing?
Yaani usimame utulie pale kwenye lile neno ukitafakari anaposema sheria ya Bwana. Kiswahili kina maneno machache jamani.
Hallelujah. It says, the law of the Lord is perfect,
Inasema sheria ya Bwana ni kamilifu.
reviving the soul.
Inahuisha nafsi.
I have always thought, I've always wondered,
Mara nyingi nimekuwa nikishangaa
which one is harder,
ni kipi kigumu,
to be healed or to be born again?
kuponywa au kuokoka?
And you know, Bishop, I thought about it, and I came to a conclusion, to be born again. And I'll tell you why.
Kuokoka. Nitakwambia kuokoka ni kazi kuliko kupona.
One, there is a very heavy price of the blood of Christ. This is why
Hii ndio maana
wachawi, waganga
the witch doctors
cannot replicate being born again.
hawawezi kuokoka.
So that's harder.
Kwa kuna ugumu.
That's why there's somewhere in the book of Romans chapter 8 verse 31.
Ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza
The Bible, 31, 3, 1, 31.
31 Biblia inasema
The Bible says, if God did not spare his son,
kama Mungu hakumzuilia mwanae
he did not spare his son and gave him up for us,
na akamtoa kwa ajili yetu,
will he not give you all things freely? Will he not give you?
na hawezi kuwapeni vitu vyote bure.
Meaning, healing, finances,
Inamaanisha uponyaji, uchumi,
anything else, marriage, is less than your soul.
chochote alichonacho, ndoa, ni chini zaidi ya nafsi yako.
So it says, the law of the Lord is perfect.
Sheria ya Bwana ni kamilifu.
Kamilifu.
Ni kamilifu.
Meaning, if you're in this church,
Ina maana kama upo katika kanisa hili,
you have a problem with cigarettes.
una tatizo la kuvuta sigara,
You have a problem with drunkenness.
una tatizo la ulevi,
You have a problem with drugs.
una tatizo la madawa ya kulevya,
The law of the Lord
sheria ya Bwana
is perfect, restoring your soul.
ni kamilifu, inauisha nafsi yako.
You have a temper.
Unakuwa na hasira, wewe ni mtu wa hasira.
And that's why we were reading that you must receive the word of you must receive humbly
Na ndio maana tumesoma kwamba unatakiwa upokee neno la Mungu kwa unyenyekevu, neno lililopandwa na Mungu ambalo linaweza kuokoa nafsi yako,
the implanted word of God that is able to save your soul. Because the only thing that can tame your anger
kwa sababu kitu ambacho kinaweza kubadilisha hasira yako ni nguvu ya Mungu.
is the power of God. And the only way the power of God can get into your inner man
Na namna pekee ambayo nguvu ya Mungu inaweza kaingia ndani yako ni kupitia neno la Mungu.
is through the word of God. So the Bible says,
Kwa Biblia inasema
the law of the Lord is perfect,
sheria ya Bwana ni kamilifu.
converting the soul. Converting the soul. Converting, converting, converting.
Njoo nisomee hapo.
Okay. Nasemaje?
Mstari huo
Okay. Anasema ushuhuda wa Bwana ni amini,
kwenye sheria ya Bwana
sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Now. Kuburudisha. Kuburudisha is not exactly that. So converting is the another way of saying it sees through your repentance. So for example, when you say yes to the Lord, you say repent and be converted.
kwamba tubuni na mgeuke.
Mgeuke, inakugeuza ufanane na Yesu Kristo.
Amen.
Let me read in another translation.
So ikikugeuza ufanane na Yesu Kristo,
So when it changes you to become like Jesus, kwa inaleta burudani.
you experience refreshing.
Kiswahili cha kisasa anasema sheria ya Mwenyezi Mungu ni kamilifu, humpa mtu uhai mpya.
Uhai mpya. The Bible talks about it as a book of 2 Peter chapter 1, that we have been begotten, we have been born again or born anew through the word of God.
Tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya neno la Mungu. Petro inasema hivyo.
You are born again,
Umezaliwa mara ya pili na unasema na una tatizo kumchukia jirani yako.
and you say, and you have a problem with hating your neighbor. How is that possible?
Inawezekanaje?
Let me show you in the scripture.
Acha nikuonyeshe andiko.
In the book of 1 Peter chapter 1, verse 22. Verse 22.
Petro wa kwanza
Yes, verse 22.
mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 23.
1:22, yeah, 1:22.
Anzia 22.
Okay. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki.
My bishop. Let us slow down.
Okay.
Thank you.
Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli.
Mukisha?
Kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli.
You see?
Umeona?
Tomorrow we will look in depth at that.
Kesho tutaangalia hapo.
But something happens.
Kuna kitu kimetendeka.
When you begin to imitate the word,
Unapoanza kuwa kama neno,
the love of God grows stronger and stronger.
pendo la Mungu ndani yako linakuwa na nguvu na nguvu zaidi.
And that is the highest mark of a believer.
Na hiyo ndio kiwango cha juu cha muamini.
That's why the Apostle Paul will say, when I heard of your faith and love,
Na ndio maana Paulo anasema, wakati
when I heard of your faith
niliposikia imani yenu ya upendo, imani yenu na pendo kwa ndugu zenu.
and love for the brethren. In the book of Galatians, he says that faith works by love.
Na Wagalatia anasema imani hutenda kwa upendo.
Or faith expressing itself in love.
Kwa imani inajidhihirisha kwa njia ya upendo.
It is only the word of God that can transform a wicked person
Ni neno la Mungu pekee ambalo linaweza likambadilisha mtu mwovu na kuwa mtu mwenye haki.
into a righteous man. It is the only thing that can deal with your temper.
Ni kitu pekee.
You can deal with your temper. You are your hasira.
Ni kitu pekee ambacho kinaweza kushughulika na hasira yako, neno la Mungu.
It is the only thing that can tame your greed.
Ni kitu pekee ambacho kinaweza kukabadilisha
Greed, your greed. What is greed? Wivu ni envy, but it can also tame your envy. Greed ni huh?
choyo.
Uchoyo. No, greed is choyo. Oh, that is like the Hebrew one. Uchoyo. No, greed. So for example, nikitaka kujichukulia ni uchoyo, tamaa, tamaa. No, tamaa, tamaa. Is the only thing that can deal with your tamaa. Because it is out of tamaa utakuwa mchoyo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Is that making sense? 16:55. I think I've preached enough. Hallelujah.
Amen.
Yeah? Almost there. But before I go and sit down, this is a very important part of the service. The ones who, yesterday, if you wrote your name down, can you stand up? If you wrote your name
Kama jana uliandika jina lako hapa, unaweza ukasimama.
for the Bible, stand up.
Kama uliandika jina lako kwa ajili ya Biblia jana,
Jana, yesterday. If you wrote it down, if you wrote down your name, wait, David.
kama uliandika jina lako.
Bishop, who do you want to distribute? Who do you want to give the work to? Yeah, the ones who wrote their name, give them. Uwapatie.
Nitataja majina ya walioandika.
First.
Lazaro Doto. Okay. Isaya Chavalikungi.
Stand there, stand there. There's a reason. I'm encouraging.
Constantine Nathan. Glory Ali. Catherine Eric. Trodosia Daniel. Cheka Chanuka. John Nkia. Dennis John. Lilian Patrick. Richard Manjoli. Glory Kwada. Glory Kwada. Lea Petri. Niwe ndo Lea. Dismas Mkweju. Victoria Mandile. Happy Kikula. Lovina. Giveness Komba. Dorosea Peter. Kenneth Ernest. Lucy Mwalilino. Liston Joseph. Eliston Joseph. Francis Nausa Gantaga. Limeeleweka hilo jina? Press, no, huyu Mchina alikuwa anaandika. Prescott Ben. Umeelewa mwenye jina? Upendo Obedi. Coleta. Joan Mwaigomole. Dennis Adama. Kuna ambaye sijamsoma? Kuna maneno alikuwa ananiambia, ninaomba niyarudie. Alisema hivi, anapotoa Bible anajua yuko mtu na uwezo wa kununua Biblia. Lakini alikuwa anasema hivi, kwa sababu neno alokuja nalo ni la uamsho, lazima aanze ni msingi wa neno. Akaongeza kingine kwamba hata kama unayo Biblia ambayo hauisomi kwake inahesabika ni kama hauna. Kwa anaweka msingi. Ndio maana msitafsiri vibaya kwamba, au niseme hivi, ndio maana ameongeza idadi majina ni mangapi? 30, lakini kanunua 50. Kwa ndani yake ulikuwa msukumo wa kutoa. Sasa asingegawa tu, kwa ilikuwa apate chanzo, watu waonyeshe wana kiu. Kwa anasema najua, naongea kwa sababu inawezekana Kuna wengine walikuwa wanaona aibu kusimama, lakini neno kutoka kwake kwamba ametoa Bible ndio msukumo uliokuwa ndani ya moyo. Inawezekana unayo, lakini kama unayo na hauisomi, kwake ni kama leo anataka sema auze kesi kwa Kristo kwamba amekupa Biblia, sasa anza kusoma Biblia aliyokupa.
Usipofika mbinguni ni shauri yako.
Ehe, haya yatakuwa ni maamuzi ya kwako, huna cha kujitetea. Amen. Peter, nilikusoma nani John? Kuna ambaye sijamsoma aliandika? Yupo? Hamna. Inawezekana kuna mtu hakuwepo jana kuandika au aliona aibu kunyosha kidole. Kuna Biblia iko hapa, naomba. Inua mkono, inua mkono. Tuone idadi ni ngapi? Wakisimama itakuwa rahisi. Yeah, you know. Aha, unaona sasa kama hapa, sikiliza. Mmesikia? Haya, naongea hicho niambia mkalimani. Anachukua Bible sio ya kwake, ila ana mwanafunzi wake aliyeokoka na bado hajawa na Bible. Kwa hiyo Biblia naye ya kwake ipo. Idadi imepatikana. Tuone inaendana na. Nataka idadi ili niwanishe. Mkienda spidi wawe wengi basi wanao collect majina. Haya. Hawajanipa bahati. Nahitaji hiyo idadi ya majina. 24, 24. You know? Kwa 25. Hizi ziko ngapi? Kwa zinapungua. Ah, hiyo msiguse. Kwa zinapungua. 19. Yeah. Ah, okay. Kuna balance ya 200,000 katika
Kuna bahasha
200,000 imebakia katika zile fedha ambayo haya, waje.
Okay.
Okay. Yaandikwe tu majina watapata zote. Kila mtu kuna namna ambavyo Mungu anafanya naye kazi.
Zimebaki haya, so waandike jina zao waliobaki. Wangapi wamebaki? Haya,
Majina yenu yataandikwa.
majina yenu, andika, chukua jina zao. Kesho tutatoa Biblia. How much was that? 30,000.
30 times 10 is like
So tupatie 100,000 tu.
okay.
Is there a possibility you can have the Bibles for the morning session?
Pardon?
Is there a possibility you can have the Bibles early?
We try our best. Okay.
Tumia ile jeshi yako.
Yeah, we do so.
Please. Because kuna zoezi lazima tufanye. Otherwise
Zilizobakia nitazitoa kwenye ile ibada ya asubuhi.
Tumpe Yesu makofi basi.
Hallelujah. So kesho, how many?
Yeah.
That's fine. It's all right. 6. Okay. Amen.
Amen.
The reason I asked them to stand
Sababu ambayo nimeomba wasimame mbele,
is, can you put the keys a bit low? The reason I asked them was because
sababu ambayo imenifanya niwaambie wasimame mbele ni kwa sababu
many of us are coming to church,
wengi tunakuja kanisani
but actually we don't have the word.
lakini hatuna neno.
And that's why we are stuck.
Na ndio maana kuta tumekwama.
But from today, if you can listen to what I'm telling you,
Lakini kuanzia leo kama utasikiliza ninachokuambia,
your lives will never be the same again. Maisha yao haitakuwa.
maisha yako hayatabaki kama yalivyo, yatabadilika.
Amen.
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 Let's give a hand clap to Jesus Christ.
Basi mpigie Yesu Kristo makofi.
Amen.
Amen.
You may take your seats as we give a clap to Jesus. Hallelujah. Amen.
Amen.
So the exercise I'm giving you today
Kwa zoezi ninalowapeni leo,
is, can we go and read the book of James?
twende tukasome kitabu cha Yakobo.
It's 5 chapters.
Kina sura 5 tu.
That's it, 5 chapters.
Kina sura 5 tu.
I'm empowering you
Na watieni nguvu kuelewa pendo ni kwamba ni kamilifu
to understand the love of the Lord. It is perfect. Reviving the soul.
na uamsho.
Hallelujah.
Haleluya.
I think Bishop nimemaliza.
Asante. Hebu tusimame kila mtu kwa sehemu yake amshukuru Mungu. Wengine wameponywa. Kuna mwingine amepokea neno ambalo ni la kwake. Kila mtu kuna kitu Mungu amekufanyia. Wengine wamepata Bible. Nina uhakika hakuna ambaye yupo kama alivyokuwa amekuja. Hebu paza sauti yako, mwambie Mungu asante.